Kocha, hongera kwa matokeo na pole kwa mchezo.
Asante sana na asante sana.
Mechi ilikuwaje?
Hey, mechi ni ngumu na hii ni championship. Tulikuwa tunacheza na timu ngumu. Timu ya Polisi ni timu ngumu sana, lakini wanangu walikuwa wamezingatia mafundisho tulikuwa tumekubaliana mazoezini. Kama ulivyoona timu tumekuwa tunashambulia mwanzo mpaka mwisho, na naamini utimamu wa miili ya wachezaji wangu na utimamu wa akili umetupa matokeo tunayostahili.
Ulifunga wakasawazisha, ukafunga tena wakasawazisha, tena kipindi cha pili walisawazisha mwanzoni kabisa.
Naam. Ndio.
Kipi ambacho ulikigundua wao ni strengths na udhaifu?
Yeah, wana aina yao ya uchezaji, wanacheza power play na wana bahati nzuri, wana watu wenye maumbo makubwa, kwa hiyo mara nyingi walikuwa na win ile mipira, kwa hiyo ikidondoka wanapata nafasi ya kupiga, na ndio maana uliona kuna sababu tulifanya kuongeza mlinzi pale wakati ambaye pia ni mrefu ambaye amekwenda kutibu hilo, na mwisho wa siku sisi tukapata goli mbili zingine.
Mna malengo inaonekana ni makubwa sana kwa sababu ni mechi almost 23 mnacheza vizuri. Nini haswa ambacho mnakitarget mwisho wa msimu mkijali?
Championship objective ni moja, kuhakikisha timu inapanda. Hilo ndio lengo la championship. Kwa hiyo mimi na wachezaji wangu pamoja na management tunalijua, na ndio maana tunafanya mazoezi kwa bidii na uongozi unatimiza wajibu wao kuhakikisha programu zangu zinakwenda vizuri, kuhakikisha tunapata matokeo kila mechi tunayocheza ili kufikia malengo tuliyojiwekea.
Waambie wapenzi na mashabiki wa Mbeya Kwanza watarajie nini kwenye mchezo ambao unafuata?
Ya, wachezaji watajituma na wao walivyokuja kutusapoti basi na wao waje kwa nguvu, waungane na wachezaji kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.